Sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023, kuanzia kifungu cha 11 mpaka kifungu cha 34 inaanzisha vyombo vitatu ambayo ni sehemu ya pili, ya tatu na ya nne. Inaanzisha Baraza Huru la Habari Tanzania. Baraza Huru la Habari. Ili Baraza Huru la Vyombo vya Habari litakuwa linafanya kazi ya kusimamia vyombo vya habari, kusimamia usuluhishi na majukumu yote yanayohusiana na maudhui ya vyombo vya habari. Lakini sio tu Baraza Huru la Vyombo vya Habari Tanzania linaloanzishwa, inaanzisha bodi ya ithibati. Hii bodi ya ithibati itakuwa na majukumu ya kusajili waandishi wa habari, kutoa ithibati kwa waandishi wa habari, lakini pia itakuwa na jukumu la kushauriana na Baraza Huru la Vyombo vya Habari katika kuboresha taaluma, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili ya habari. Lakini ndani ya hivyo vifungu nilivyovitaja kuna mfuko wa mafunzo. Mfuko huu wa mafunzo unalenga kuwapa waandishi wa habari ujuzi wa muda mfupi, wa muda wa kati na wa muda mrefu, ili wafanye kazi ya uandishi wa habari kitaaluma, hali ambayo itaboresha maudhui, itaboresha weledi, lakini pia itakuza uchumi wa vyombo vya habari Tanzania.
Kwa majina naitwa Dr. Anna Henga, ni mshiriki kwenye hili tukio lililoandaliwa na Tanzania Editors Forum kujadili sheria ya huduma za vyombo vya habari na kitu gani kimeingizwa kipya kwenye sheria hii. Kwa ujumla tunashukuru kwanza sheria imekuja ambayo tulikuwa tumeiomba muda mrefu ibadilishwe, na baadhi yetu mpaka tulishawahi kufungua kesi ndani ya nchi na kwenye mahakama za nje kwamba sheria hii ni mbaya na inapaswa kurekebishwa. Kwa hiyo kuja tu ni jambo la heri, lakini changamoto ni kwamba sheria bado ina vitu vingi imeviacha ambavyo sisi tulipenda vibadilike. Na imeleta pia vitu vipya ambavyo kwa kweli bado vinatupa mkanganyiko. Kwa mfano, kuwa na baraza ambalo linaratibiwa na serikali, baraza la habari. Tunatamani tuwe na baraza huru. Sheria ingeruhusu tu kwamba inaweza likaundwa baraza huru ambalo litaweza kuangalia maslahi ya waandishi wa habari, maslahi ya na wanahabari wengine kwa ujumla. Kwa hiyo bado kuna hilo swala, pia kuna swala bado la uchochezi. Uchochezi kwa kweli umewaumiza wanahabari wengi. Mimi nimekuwa kwa kweli mtetezi na nimekuwa mahakamani mara kwa mara nikitetea baadhi ya vyombo vya habari vilivyofungiwa, na tumeshinda kesi nyingi kwa sababu walikuwa wanaonewa. Kwa na uchochezi hauna, yani haujaweka maana kwamba unaposema uchochezi maana yake nini. Inaweza ikawa wazungu wanasema very subjective. Inaweza ikawa mtu akaamua kutokana na tafsiri yake kusema hii swala ni uchochezi. Na mara nyingi wanahabari wanaoambiwa ni wachochezi ni wale ambao wanaweka vitu vya maslahi mapana ya nchi. Labda vinakuwa vinaenda kinyume kidogo na wenye mamlaka, labda wana interest zao. Kwa hiyo mwanahabari akiibua anaonekana amechochea. Lakini mimi ningefikiria urahisi zaidi badala kuambia wao ni wachochezi ni ku clarify, ni kufafanua kwa nini labda maamuzi fulani yamefanyika. Kwa hiyo vifungu vya uchochezi bado vipo, tunasikitika na labda kama sera inayokuja itapoza kidogo machungu ya sheria, lakini sheria bado itakuwa mwiba kwa wanahabari wetu.
Nini sasa wito kama mdau?
Kwa wito wangu, huwa haikatazwi sheria kufanyiwa tena marekebisho mara nyingine. Kwa hiyo inaweza pia ikapelekwa tena kwenye bunge linalofuata au linalofuata ili kuweza kurekebisha. Na turekebishe kabla ya uchaguzi, kwa sababu wakati wa uchaguzi pia wanahabari wanapataga tabu. Kwa hiyo kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hii sheria ipelekwe tena bungeni. Inawezekana. Sheria hata kabla haijatumika inawezekana kurekebishwa. Lakini vile vile sera inayokuja ya hii sheria inatakiwa iwe inapooza haya machungu ya wanahabari kuitwa wachochezi. Itasaidia sana na iondoe zile makosa ya jinai, kuna jinai, jinai, jinai. Swala la kupashana habari halitakiwi kuwa na jinai ndani yake, kwa sababu sio kuiba kule, ni kupashana habari. Na katiba yetu inasema mtu ana haki, ibara ya 18, mtu ana haki ya kupokea, kupata habari, lakini ana haki ya kutoa habari. Ni ibara moja hapo ambayo ni nzuri kuliko ibara zote za katiba yetu. Kwa hiyo kama sheria hii ingefuata katiba, basi ingeweza kuruhusu baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vimeminywa kwenye sheria ambayo imerekebishwa sasa hivi.
Dr. Anna, asante sana.
Tena mimi naitwa James Marenga, mimi ni wakili wa kujitegemea, ni mwanahabari vile vile.
Katika mkutano huu tunazungumzia mabadiliko haya ya sheria ya huduma za habari na mabadiliko ambayo yalikuja kutokana na mabadiliko ya sheria mbalimbali, sheria namba 1 mwaka 2023 ambayo ilifanyiwa mabadiliko na bunge hili lililopita. Na sheria hii ya huduma za habari kwa kweli ina baadhi ya maeneo ambayo wadau wa habari walipendekeza yafanyiwe mabadiliko. Kama mnafuatilia katika vyombo vya habari, serikali ilipeleka katika bunge mabadiliko machache sana, karibu vifungu kama 9 tu ndio vilifanyiwa mabadiliko katika sheria ile, na vifungu vingi ambavyo wadau walipeleka kama mapendekezo havikufanyiwa mabadiliko. Na eneo ambalo moja ambalo lilikuwa lina changamoto kubwa na ambalo kwa kweli linashikilia sasa tasnia nzima ya habari ni ile eneo ambalo linaunda vyombo viwili au vitatu niseme vya kwenye sheria hii. Na eneo la kwanza au chombo cha kwanza ambacho kimeundwa ni ile na bodi ya ithibati au kwa lugha ya Kimombo wanasema Accreditation Board, pamoja na ile baraza huru la habari, kwa sheria ya Kiingereza limeitwa Independent Media Council. Vyombo hivi vinazungumzia habari ya hiyo. Kwa mfano bodi ya ithibati inazungumzia habari ya usajili na ndio itakuwa inawasajili waandishi wa habari, itatengeneza daftari na itakuwa inatoa leseni kwa ajili ya uandishi wa habari. Kwa maana unafanya kazi ya uandishi wa habari sasa utakuwa na leseni, lazima upewe leseni. Kwa hiyo utaomba ili kusajiliwa na utapewa leseni, lakini vile vile itakuwa inasimamia masuala mengine ikiwemo weledi na kadhalika na kadhalika. Sasa chombo kingine ambacho kimeundwa na sheria hii ni hicho chombo ambacho kinaitwa Baraza Huru la Habari. Baraza hili huru la habari litakuwa wanachama wake watakuwa ni wale ambao wamepata leseni ambazo watakuwa wamepewa na hiyo bodi ya ithibati. Na litakuwa linatengeneza kanuni vile vile za kusimamia maadili ya uandishi wa habari pamoja na vitu na mambo mengine kama hayo, lakini litakuwa halina mamlaka mengine yote zaidi ya kusimamia hayo, na labda na vile vile kupokea kesi za malalamiko kutoka kwa wasomaji au wasikilizaji wa vyombo vya habari ambao watakuwa wameudhiwa na maudhui ambayo yametolewa na vyombo hivi vya habari. Sasa wadau wakasema hapana, kwa nini chombo hichi kiwe chombo kimoja? Kwa mfano wenzetu wa Kenya wana baraza huru la habari ambalo ndio linashughulikia vile vile usajili wa waandishi wa habari na masuala mengine yote yanayohusiana na maslahi ya waandishi wa habari pamoja na nidhamu na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi hapa chombo kile ambacho kimeundwa kimojawapo ambacho kinaitwa bodi ya ithibati kinateuliwa na waziri, kinasimamiwa na waziri, kwa maana kwamba kitakuwa kinasimamiwa na serikali na ndio kitakuwa na mamlaka ya kusimamia na kuwasajili waandishi na kuwanyang'anya leseni zao wakati mwingine au kuzifungia. Tukasema hapana, kama zilivyo taaluma zingine hapa nchini, kwa mfano chama cha wanasheria wa Tanganyika, bodi ya makandarasi kwa mfano, bodi ya wauguzi na bodi zingine zinasimamiwa na wanataaluma wenyewe. Kwa hiyo basi waandishi wa habari kwa nini wao waundwe vyombo viwili na kimoja kiwe na usimamizi chini ya waziri? Kama zilivyo taaluma zingine, chombo hiki kipaswa kuwa chombo kimoja, kama mfano ambao tumewatoa wenzetu wa Kenya, ili kisimamie maslahi hayo, waandishi wajisimamie na wajionye wenyewe, wajifungie wenyewe kama hivyo taasisi zingine, kama zilivyo ni vyombo vingine kama nilivyosema chama cha wanasheria wa Tanganyika na kadhalika na kadhalika. Sawa? Ili basi ule uweledi na usimamizi wa taaluma hii ya habari ambao sasa kwa mujibu wa sheria hii ndio imetambulika kuwa ni taaluma. Kwa sababu kabla ya sheria hii ya huduma za habari, waandishi wa habari pamoja na kwamba kuna watu wamesoma kwenye level ya shahada za juu na za uzamivu, lakini ilikuwa sio taaluma, kwa maana ilikuwa itambulika kama taaluma. Sasa sheria ya huduma za habari imetambua kama taaluma. Basi misingi ile ya kutambulika sasa iendelee kusimama hivyo hivyo, kuwe na chombo cha uendeshaji ambacho kutakuwa na wanataaluma wenyewe wakisimamie na si vinginevyo. Hii kugawa mamlaka na kupata chombo ambacho kingine kinasimamiwa na waziri ambacho kitakuwa kinasimamiwa waandishi wa habari hao wao, itakosesha ule uhuru ambao sheria inataka waandishi wa habari wawe nayo kupitia kwenye chombo ambacho wanakiita Baraza Huru la Habari. Kwa hiyo nataka misingi hiyo isimame. Na tulipendekeza haya mapendekezo na wadau walipendekeza, lakini katika mabadiliko ya bunge haya yaliyopita kupitia sheria namba 1 mwaka 2003 hayakuonekana na hayakuwepo. Kwa hiyo bado ni kiu ya waandishi wa habari na wadau wa habari kuwa kuna msimamo kama huo. Ndio maana unaona sasa mkutano hapa, TEF imetuita hapa, lakini ziko taasisi mbalimbali zimekutana hapa za kihabari ikiwemo MISA, ikiwemo Legal Human Rights Center ambao wanasimamia masuala haya, na vyombo vingine ambavyo kwa kweli vimekuwa katika harakati hizo za kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabadiliko hayo ya habari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.